Umezikosa usijute, jichange change, iba kaba, mradi pati usikose.
Msanii Dully Sykes ambaye mitaa inasubiri kazi mpya kutoka kwake ambayo inakwenda kwa jina la Kabinti Special ambayo ataachia rasmi mapema mwezi Oktoba mwaka huu katika nafasi yake kama mkongwe wa sanaa muziki hapa Tanzania, ametoa maoni yake kuhusiana na wasanii wenzake wanaojiita maraisi. Ujumbe huu mpya na mkali wa Prince Dully Sykes umeelekezwa haswa kwa wasanii Madee pamoja na Nay wa Mitego ambao kwa muda mrefu sasa wamekuwa na ubishi endelevu kati yao juu ya ni nani rais wa Manzese, ambapo ndipo wanapotokea.
Manzese mnagombana urais. Manzese. Kiukweli mimi hayo mambo ya marais kugombania urais wakati wewe sio rais ni ujinga tu. Yaani unaweza kuchola gari chini, unachora benzi afu unasema eti ile benzi langu. Mimi Madee mdogo wangu, yule mwenzake naye wa Mitego mdogo wangu, mimi wote wadogo zangu. Kwa hiyo wasigombanie Manzese. Vijana sasa hivi huwezi kumlazimisha mtu akupe heshima. Mjue mwingine anajiona yuko sawa na wewe. Silazimishi heshima kwa mtu kwa sababu mimi ninachoweza kwamba wanapokuja na wanapoondoka wanaponiacha ndio heshima na kuwepo.
Kwa sasa tunaendelea kusubiri kwa hamu kusikia majibu ya marais hawa wa muziki Madee pamoja na Nay wa Mitego ambao wanakalia kiti kimoja kuiendesha nchi ya kitongoji cha Manzese jijini Dar es Salaam. Mapresida Sami Sago, unawacheki jamaa, jiandae.
Ivo ivo, wacha nijitete kiroho safi na situme.
Rapa maarufu kutoka Kenya Bamboo ama Simon Kimani kwa jina rasmi, ambaye amekuwa katika vichwa vya habari mbalimbali baada ya kutangaza kumgeukia Mungu na kuacha muziki wa dunia, ametolea ufafanuzi wa hatua yake hii na kusisitiza kuwa hajaamua kuokoka ili kujipatia umaarufu wala pesa, ila dhumuni lake kubwa ni kutangaza habari za Mungu. Bamboo amejikuta akizua mitazamo tofauti kutoka kwa watu, na hii ni hasa kutokana na kumbukumbu kuwa msanii huyu aliwahi kutangaza kuokoka tena kipindi cha nyuma na baada ya muda akageuka tena na kurudia maisha ya kujichanganya. Bamboo amesisitiza kuwa kwa sasa anajielewa zaidi na hatajali kile watu wanachofikiria ama kuendelea kusema juu yake. It's my life, it's my life. Kumbuka hiyo eh? Hongera sana brother.
You might be deep in this game, but you got the rules missing. Suckers be acting like they savage.
Mwanamama Afeni Shakur ambaye ni mama wa kinara wa game ya hip hop duniani marehemu Tupac Shakur ameliamsha tifu kubwa baada ya kuibuka na kutoa madai mazito ya zaidi ya dola milioni 1 kutoka katika albamu iliyotengenezwa kwa kuhusisha kazi za mwanae. Madai ya Afeni yameelekezwa kwa kampuni ya Entertainment One ambayo zamani ilikuwa ikijulikana kama Koch, na hii ni kutokana na kukiukwa kwa makubaliano ya malipo ya Tupac baada ya kutengeneza albamu yake inafahamika kama Beginnings The Lost Tapes ambayo iliachiwa mwaka 2007. Mbali na madai ya kitita hiki cha pesa, mama wa rapa huyu pia anadai nakala halisi za rekodi za mwanae ambazo bado hazijatoka, kazi ambazo ziliingia chini ya umiliki wa kampuni hii baada ya kufilisika kwa Death Row mwaka 2006. Mama wang'ang'ania hao mpaka kieleweke. Chezea Death Row wewe, chezea Afeni Shakur, hapana kuachia.
We ain't trying to hurt nobody. You don't care about me, you, nothing. Okay? Understand?
Whatever's left of me. Jealousy is envious, suffering is greed.
World have seen my face on the telly, fat hungry belly, flies in my eyes, head too big for my size. Yeah, this is Emmanuel Jal, and you're watching E-Newz. Peace.
Okay, unaangalia EastAfricaTV, you number one youth channel. Smith Dominic Nyalifa kama kawaida, basi chezea Nyalifa ni noma, atakuzima na kumeza kama anaconda kila siku, au sio? Katika Friday yetu hii ambayo leo ni kujirusha kurabata mpaka kukuone wivu. Kuna halafa vyetu, kuna wadogo hapa wanasema sisi ni watoto ambao tunapenda shule. Godfrey na Rajab tunapenda sana wazazi wetu. Chezea Nyalifa utadeki bahari. Hawks ndio mpango mzima eh? Hawks eh? Kuna washikaji hapa wamepita na Rama, hala 5 zetu ziende kwa rafiki zetu wote. Ujumbe elimu ndio mpango mzima. Chezea Nyalifa utarara nje na mtaroni na nitakukanyaga. Vum, nipishe njia. Kuna Top Fan na Shosti pembeni hapo anasema world do world does. Unaangalia ini za Dominic Nyalifa ni Cedric Black Flocker na Mara Clara Miriam pande za wazawa Classic Manyoni. Hivyo yani amani nini? EATV ndio kubwa la maadui hala. Kuna mada Shosti hapa wanapendeza sana. You look sweet girls. Hey, Tabata mko juu. Unasema hi Nyalifa, we are back again. Dadas from Tabata Sanene, Ashas and Dida, cute as from left and right respectively. Hapana cheza Nyalifa utadeki bado. Wasalimie sana kwa Tabata. You girls look hot. Katika video ala yetu kwa siku ya Friday, check it out. Ni furaha. Mimi na wazima tu zi. We, pisha njia.
É 1, é 2, é 3, é 4, EATV. Eu amo Esse canal, eu adoro esse canal, eu louvo Five Channel, é muito bom para mim, bom para ti. Eu, bro, eu estou aqui na ilha de Moçambique, pá, mas eu consumo EATV, eu adoro esse canal. It's for me, it's for you. É cool para todo gajo, man. Aqui a malta consome, adoramos, consumimos. Cool, continue mais, EATV, I love to you.
E-Newz imedhaminiwa.